Kulikuwa na kijana mmoja masikini aitwaye Hassan aliyeishi kijijini pwani ya bahari ya Hindi. Alitegemea uvuvi kama riziki yake, lakini bahati haikuwa upande wake. Kila siku alitupa nyavu baharini, lakini mavuno yalikuwa machache. Siku moja, akiwa amejaa huzuni, alitupa nyavu baharini na kuvuta kitu kizito. Alipoangalia kwa makini, aliona chupa ya kioo iliyofungwa kwa lakiri ya dhahabu. Kwa udadisi, aliifungua na ghafla moshi mweusi ukatoka, ukajikusanya na kuchukua umbo la mwanamke mzuri wa kustaajabisha. "Jina langu ni Zareena, mimi ni jini wa bahari," alizungumza kwa sauti nyororo. "Nimefungwa ndani ya chupa hii kwa miaka mingi, lakini sasa umenikomboa. Kwa fadhila hii nitakupa utajiri mkubwa. Lakini kuna sharti moja, usimpende mwanamke mwingine zaidi yangu." Hassan aliyekuwa amepagawa na uzuri wa jini huyo, alikubali bila kusita. Papo hapo, maisha yake yalibadilika. Alipata jahazi kubwa la uvuvi, nyumba ya kifahari na mali nyingi. Kila anapokwenda baharini, samaki walimiminika nyavuni mwake kwa wingi wa ajabu. Lakini penzi la jini si la kawaida. Miaka ilipita na Hassan akawa tajiri kupindukia. Lakini baadaye akaanza kutamani mapenzi ya kibinadamu. Alipomwona binti mzuri wa kijiji aitwaye Amina, moyo wake ulitetemeka. Akaamua kumuoa kwa siri, akidhani Zareena hatajua. Siku ya harusi, upepo mkali ulivuma kutoka baharini, mawingu meusi yakafunika anga, na ghafla sauti ya Zareena ikasikika kwa ukali. "Hassan, umenisaliti!" Maji ya bahari yalichafuka, mawimbi makubwa yalipiga pwani, na kabla Hassan hajakimbia, alifunikwa na moshi mweusi. Kisha alitoweka, hakuna aliyewahi kumuona tena. Wazee wa kijiji wanasema kuwa Hassan aliadhibiwa kwa kufungwa ndani ya chupa ile ile aliyomfungulia jini, akisubiri mvuvi mwingine wa bahati mbaya amwachie huru. Tangu siku hiyo, kila mvuvi aliogopa kutupa nyavu sehemu aliyokuwa akivulia Hassan, wakihofia kuamsha hasira ya Zareena, jini wa bahari. Baada ya Hassan kutoweka, kijiji kilitumbukia katika hofu na simanzi. Watu waliona mawimbi makubwa yakivuma kila usiku, yakiambatana na sauti ya mwanamke akilia kwa huzuni kutoka baharini. Zareena, jini wa bahari, alikuwa bado na hasira. Siku zilivyopita, kila aliyethubutu kuvua katika eneo la bahari lililo karibu na kijiji alipotea au alikumbwa na bahati mbaya. Samaki walikimbia eneo hilo na bahari ikawa na giza la kutisha. Wazee wa kijiji walisema kwamba jini huyo alikuwa ameapa kwamba hakuna kijana mwingine angetajirika kwa uvuvi kama Hassan alivyopewa utajiri na kisha kumsaliti. Lakini kijijini kulikuwa na kijana mmoja jasiri aitwaye Salim, mpwa wa Hassan. Alikuwa akisikia hadithi za mjomba wake na jinsi alivyopotea. Ingawa wengine waliogopa, Salim aliamini kuwa laana ya bahari ilikuwa na njia ya kuvunjwa. Alitaka kujua ukweli kuhusu mjomba wake na zaidi ya yote, alitaka kurudisha neema ya bahari kwa kijiji chao. Siku moja, Salim akaamua kutupa nyavu zake katika maji yenye giza, eneo ambalo watu waliogopa. Usiku huo, upepo mkali ulivuma na bahari ikawa na mawimbi makubwa. Kabla hajavuta nyavu, alihisi kitu kizito. Alipoangalia, alikuta chupa ile ile ya kioo ikiwa imefungwa kwa lakiri ya dhahabu. Akiwa na hofu na udadisi, Salim aliifungua chupa hiyo. Moshi mweusi ulitoka, ukizunguka na kuumba sura ya mwanamke mzuri mwenye macho ya kung'aa kama nyota. Ilikuwa Zareena. "Nani amethubutu kuniita tena?" Sauti yake ilivuma kama radi. Salim, akiwa jasiri, alisimama imara. "Mimi ni Salim, mpwa wa Hassan. Nimekuja kujua ukweli na kutafuta njia ya kuvunja laana ulioileta kwa kijiji chetu." Macho ya Zareena yalimetameta kwa huzuni na hasira. Akamwangalia Salim kwa makini, kisha akasema kwa sauti nzito, "Hassan alinisaliti na kwa hilo nilimfunga ndani ya giza la milele. Kijiji hiki kilikuwa sehemu yetu ya mapatano, lakini alikosa uaminifu. Ikiwa unataka kuvunja laana, ni lazima umtafute na umlete mbele yangu." Salim alishtuka, lakini Hassan alitoweka miaka mingi iliyopita. Nataka nimtafute wapi? Zareena akatabasamu kwa huzuni. "Yuko hapa, ndani ya bahari, amefungwa kama roho ndani ya giza, akiteseka kwa kosa lake. Ikiwa unataka kuokoa kijiji chako, shuka chini ya bahari, mpate na umrudishe kwangu." Bila kusita, Salim alikubali, lakini hakujua kuwa safari yake kwenda chini ya bahari ingempeleka kwenye ulimwengu mwingine, mahali ambapo roho za waliopotea zilihifadhiwa, na kwamba huko Angekumbana na majaribu makubwa zaidi ya maisha yake. Salim akikabiliana na majaribu ya bahari. Salim alipiga mbizi zaidi ndani ya kina cha bahari, akizungukwa na miamba ya kung'aa na magofu ya kale yaliyofunikwa na mwani. Roho zilizopotea zilimzunguka zikilia kwa sauti ya huzuni, lakini hakutikisika. Mbele yake aliona mzingo wa uchawi ukizunguka mwili wa Hassan. Alikuwa pale, macho yake yakiwa yamejaa majonzi na kutokuamini. "Salimu, umefika," Hassan alisema kwa sauti dhaifu. "Usijaribu kunitoa, jini hatakubali." Lakini Salim hakuwa mtu wa kusikiliza vitisho. Alikumbuka maneno ya Zareena, ili kuvunja laana, ilibidi amrudishe Hassan juu ya maji. Bila kusita, alimshika mkono na kuanza kumvuta nje ya mzingo wa uchawi. Mara moja, maji yalianza kutetemeka. Upepo wa bahari ulivuma kwa nguvu, na sauti ya Zareena ikasikika kama radi. "Salim, umedanganywa, Hassan ni msaliti. Je, uko tayari kuuharibu mustakabali wako kwa ajili yake?" Salim hakujibu. Alijua kwamba haki ilikuwa katika kumrudisha Hassan na kuokoa kijiji chao. Kwa nguvu zake zote, aliendelea kumvuta hadi ghafla mwanga mkubwa ulilipuka kutoka baharini na wote wawili walitupwa juu ya maji. Salim na Hassan walijikuta wakiwa wameanguka kwenye ufukwe wa kijiji. Bahari ilikuwa imetulia kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Hassan alihema kwa nguvu, macho yake yakiwa na mshangao. Alikuwa hai tena, bila laana yoyote juu yake. Zareena alitokea juu ya mawimbi, lakini safari hii macho yake hayakuwa na hasira, bali huzuni. "Umeshinda Salim," alisema kwa sauti tulivu. "Umevunja mapatano ya zamani, na sasa niko huru. Bahari itarejea kuwa baraka kwa watu wako."